Yani amekosa fahamu, yani akawa moyo unaenda mbio. La msingi pale yani sikushangaa. Na wakati jana nimepata maarifa nikaanza kukemea.
Sawa.
Nikaanza kukemea zile roho la mauti, nikatamka nikasema kwa jina la Yesu, yoyote ambaye tulimoja kwenye familia yetu ambaye ametoa sadaka kwenye madhabahu aina yoyote ili mdogo wangu atolee kafara, leo naamuru kwa jina la Yesu, mdogo wangu hatakufa bali ataishi.
Yeah.
Baba nashangaa nikapata ushuhuda, nikamwombea.
Yeah. Sawa.
Nilimwombea kwa dakika moja amefunguliwa kidogo, lakini akakosa kabisa nguvu, sababu alikuwa na neema, alikuwa hana hata nguvu mwili mzima.
Sawa.
Kidogo mwanangu naye akatoka nje anakuja naye kujisaidia chooni. Nikamwambia mwanangu njoo nisaidie tumvute mamako mdogo tuende naye ndani tukazidi kumwombea.
Sawa.
Tukamshika, yeye akamshika huko na mimi nikamshika huko. Tukaenda naye ndani. Nikajitahidi kuomba, nikaomba, nikaomba. Yaani kwa lisaa limoja tu mdogo wangu akafunguliwa, akawa hai, akawa ni mzima.
Yeah. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii anatutetea na kupitia mtumishi wake jinsi anavyomtumia kumuonyesha hata kupitia ndugu zangu kule kijijini. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu narudishia sifa na utukufu. Maana kupitia yeye mtumishi wake anaokoa hata familia yangu, ndugu zangu na mama yangu baba. Kweli kaka yangu alikuwa wakufa. Nilipotoka tu hapa nikampigia simu mama, akasema yani mimi na siku tatu, kaka yangu ana siku tatu, na kuna kaka yangu anadondoka kifafa, ameumia na yeye yuko hoi na mimi niko hoi na kaka yako naye yuko hoi.
Yeah.
Na usiku wa leo wamekesha paka wanalialia hapa nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunaogopa, tumekosa hata amani, hakuna mtu kumsaidia mwenzie. Nikamwambia Mungu wa madhabahu unayetumikia pale Nabii Yeremia amewaponya na ameshawatetea, hamtakufa bali mtaishi.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Nasema asa. Nasema
Asante.
nasema
Asante.
ewe Mungu, wewe ni,
Alfa na Omega.
wewe ni,
Alfa na Omega.
wewe ni,
Alfa na Omega.
ewe Mungu. Amen.
Kwa hiyo baba, yani nilipofikia asubuhi mama akanipigia simu akasema hivi, yani kuna shangazi yetu ni mume wake na kaka yake ni bibi. Anasema asubuhi mama alimsalimia, yeye akajatikia. Kanyamaza kimya mpaka leo. Na pale nyumbani akanyagi.
Na nyumbani akanyaga.
Akanyagi.
Upanga waliotuma kwenu, ninaamuru upanga huo uende kwake huyo, umnyonge yeye katika jina la Yesu. Sema kata! Basi shamaliza kazi. Karibu mwingine kwa ushuhuda. Nasema, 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 ewe Mungu, wewe ni, wewe ni, wewe ni, oh. Karibu dada.
Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, niimbe kidogo.
Imba, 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 imba tu.
Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalio mimi ni yule ambaye nilitukanwa na kudharau, wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, nikiona siku za usoni Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Wow, umeimba vizuri sana. Amen.
Namshukuru Mungu kusimama kwenye madhabahu hii. Sijawahi kusimama hata siku moja hapa kumshuhudia Mungu. Lakini Mungu wa hapa ni Mungu wa kweli. Amenitendea. Yaani ilikuwa nimekufa. Ilikuwa nimekufa. Nilikuwa nakuja hapa kusali lakini mimi nilikuwa ni mfu. Nimefanyiwa operation hapa. Kidonda kikawa hakiponi. Siku moja niko nyumbani pale, akaja mtumishi mmoja. Akaniambia wewe hiyo ni kansa. Kwanza akaona picha ya baba nimeibandika pale sebuleni kalenda. Akasema wewe unaabudu kwa huyu? Nikamwambia yeye ndo ninakoabudu. Akaniambia mimi naona hiyo ni kansa, Roho Mungu ananiambia. Moyoni nikasema mimi sitoumwa kansa. Kama mimi na kweli nafanya nasali madhabahu ya Yeremia, sitoumwa kansa. Nikaenda Temeke. Temeke wakashindwa. Wakaniambia nenda Muhimbili. Nimeenda Muhimbili siku ya kwanza, wakaniandikia vipimo, sababu waliniambia kwamba pesa ni nyingi ya kupima vipimo karibia 80,000. Na mimi 80,000 nikaa sina. Nikampigia dada yangu mmoja yuko Makambako, akaniambia basi wewe nenda tu, mimi nitakutumia hiyo pesa. Siku ya pili nimeenda, daktari akaniambia ngoja nikuandikie kwa daktari mkubwa zaidi. Nikaandikiwa kwa daktari bingwa. Nimeenda kwa daktari bingwa, akaniambia inabidi tukupime kansa kwa sababu hicho kidonda ulisema toka mwezi wa 11 mwaka jana hakijapona. Nikamwambia yeye. Ni kweli, yani ukiingiza hata hivi ngumi inaingia hapa. Ni kweli nikija hapa kanisani nafunga mtandio hapa mpaka kinatoa harufu baba. Basi siku hiyo nimeenda, daktari akaniambia kwa vile tu wewe huna bima basi ngoja tukuandikie tu kipimo. Akaniandikia kipimo, nimeenda kwa cha ajabu sio 80,000, nikaandikiwa 48,000 kile kipimo. Nikapima kansa. Lakini niliporudi mimi nikawa nalia na ile picha pale sebuleni. Naishika mpaka mume wangu ananiambia wewe ni kichaa. Wewe ni chizi, wewe kidogo kidogo una utindio wa ubongo. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini unakaa tu hapo sebuleni mpaka saa 6 umeshikilia tu hiyo picha? Nikamwambia mimi nimepima kansa na mimi nashika hii picha, naamini kwa hii picha najua Mungu yupo anasema na yeye. Mimi nitaenda hapa kansa, nakataa kansa. Nikafika hospitali siku ya pili natetemeka baba.
Lazima utetemeke.
Nimechukua simu yangu smart, nimepiga picha ile picha yako ile. Nimeishikilia hivi, niko pale nasubiria pale reception, nasubiri majibu. Karatasi yangu ilipofika nimeitwa, nimeingia. Nilipoingia wakaniambia majibu yako haya wameabana hivi na stapler, nenda kwa daktari wako. Nimeenda hadi OPD kwa daktari wangu. Daktari kafungua, akasema huna kansa. Nilipiga magoti pale pale mbele ya yule daktari.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Wanadamu ni wepesi sana wa kuhukumu. Bwana asifiwe sana. Na ungeikubali ungeikuta. Yaani ungeikubali tu ungeikuta. Kwenye vile vikaratasi vyao ungeikuta.
Basi akaniambia huna kansa. Kwa nini? Alafu akaanza kuniambia kwa nini walikufanyia operation wewe? Nikamwambia mimi hapo operation nilifanyia mkoani. Akasema walikufanyia kimakosa operation. Una kipindi hicho huku pia nilikuwa nimevimba upande huu wa sikio. Unaona, akaniambia mbona hatuoni kansa? Wakaniambia hebu kacheke HIV. Nikaenda jengo la HIV nikacheke, wakaniambia hauna HIV. Wakaniambia nenda kapime, wakaniambia tu una ptosis. Yaani baba nilikuwa nimevimba.
Hapo palikuwa pamevimba.
Hapa nilikuwa pamevimba hivi, pakapasuka, wakanifanyia operation mkoani. Nilipokuja hapa paka ndo hapaponi, hapaponi panatoa usaha tu.
Nakumbuka.
Nikawa nakuja hapa siku moja akaniombea Simoni.
Sawa, sawa.
Kuna siku nikaja hapa na maji yangu, lakini nikawa nimepona kabisa.
Ndio umepona.